Kwa katika tukio hilo sio kuwalipa Yanga Afrika. Yanga Afrika ndio natakiwa nilipe mimi. Sawa eh? Mimi nimewatunzia Yanga mpaka wao wamekuta watoto wadogo. Sawa eh? Hawezi kunidai mimi. Twende katika hili la msingi. Kuvunjika kwa mpini sio mwisho eh?
Wakoleo.
Sio mwisho wa kulima, si ndio? Methali mshasoma shule.
Tumesoma sana.
Kwa hiyo kushindwa kwa hapa si kwamba tatukataza sisi kwenda kukata rufaa mahakama ya kuu ya rufaa. Sawa? Kinachosubiriwa na wakili wangu tupate nakala ya hukumu, tuipitie ni nini ambacho tulichokikosea ili tupate marekebisho, na kama kuna uongezeko la nyama tutaongeza katika kesi ya msingi ambayo itakofungwa mahakama kuu. Sawa bwana? Kwa sababu mimi sioni ya sababu, kwanza sababu mimi siipate ya kushindwa katika kesi hii, ambaye mtu unajua kabisa mimi namshtaki mwizi wangu alioniibia ni huyu, lakini mtu anakimbia huko anakuambia na mimi nimekuibia, niingize kwenye kesi na mimi nimekuibia. Sawa? Ndivyo wanavyofanya wale. Mimi sikuwashtaki wale. Bodi trust yangu mimi niloshtaki ya mwaka 68. Melewa? Wao wana bodi trust ya 2021 22. Huwezi kujua ng'ombe wa maziwa wanayo wao. Sawa? Yanga ni ng'ombe wa maziwa. Ukimshika ukimpa majani anakupa maziwa. Mimi niko nje, siko ndani ya Yanga. Kazi yangu kukata majani kuwapa wao. Nadhani ushaelewa eh? Hilo mshalielewa?
Sijaelewa vizuri, nifafanulie vizuri.
Ndio unatakiwa hilo ulielewa, alifafanuliki hilo.
Umelielewa?
Hilo wewe kama umeelewa kuelewa sawa, ukitaka kunitega tena mimi siwezi kutegeka. Ng'ombe wa maziwa wanaye wao. Sawa? Ng'ombe huyu wa maziwa kazi yake anataka majani, ukimpelekea majani wewe unakamua maziwa kwa upole. Mimi siko Yanga, niko nje ya Yanga. Mimi ndo nakata majani, wala nachukua majani na kwenda kumlisha. Kwa hiyo faida ya maziwa wanayo wao. Sawa? Watapokwenda kwa mlaji wa subiri basi, wanapokwenda kwa mlaji wa maziwa, wao wanauza ile senti wanakuwa nazo wao. Lolote wana uwezo wa kufanya.
Ndio.
Tumemaliza. Sawa? Na masuala haya katika nchi yetu huwa yanatokea. Mtu anaweza kaingia gerezani, hana kosa lolote aina yote, katumbukiza tu ndani. Pap, watu si wanamua. Lakini mimi sikubaliani nalo, mimi nakuna nalo hili.
MZEE Magoma, huwa unajisikiaje unapoona watu wanakuposti video zako, labda upo kwenye daladala umekaa nini? Maana nadhani upo kwenye mitandao ya kijamii.
Sifa yangu. Ngoja basi naambia sasa.
Wanakuzia. Namalizia swali. Nataka nifahamu kama unapanda daladala watu wanasema bwana kama anapanda daladala maana yake hata gari hana. Hiyo milioni 70 anaweza kuilipa. Swali langu la msingi. Je, hiyo kesi ambayo kama unaweza kufikiria kuipeleka FIFA baadaye, maana inahitaji fedha nyingi sana.
Labda. Kesi haihitaji fedha nyingi sana. Kesi wewe ile kesi ufungui kule FIFA.
Kufungua FIFA.
FIFA wewe unaituma tu ile hukumu. Ile hukumu ishatolewa katika mahakama za kiraia. Wale wana mahakama zao kasi. Unaona eh? Za dunia zile. Ndio wanatakiwa kule habari ya michezo, hawatakiwi wale viongozi kuingia katika mahakama za kiraia. Mimi sio mwanachama wa FIFA, mimi mwanachama wa Yanga Afrika, sio wa FIFA. Sawa? Mimi naruhusiwa kufungua mashtaka yangu na mahakama ya kiraia kutokana na wajibu wa katiba ya nchi. Unaelewa bwana? Kwa ile wao kama mkwenda kunishtaki mimi, ina maana wao wamehama katika mahakama zao, wamekuja katika mahakama za kiraia. Mimi nikisukuma ile fax moja kwa moja inapelekwa kule duniani. Wale hawadili na mtu mwingine, hakuna kesi. Wale wanadili na TFF. Hawa bwana, hii kesi unaitambua? Naitambua. Au siitambui? Basi. Naitambua, lungu linakuja. Miaka mitatu hakuna kusajili, miaka mitatu hakuna kushiriki mashindano ya aina yote.
Siitambui.
Sitambui, si ndio basi watazungumza? Eh? Lakini sisi tupeke na ushahidi. Moja tutakuwa na tutatuma mpaka fax za mahakama nini, kote kote wataulizwa, watajiridhisha. Sawa?